Wengine kwamba usimwite Mungu, mwite Allah. Sasa hii ni mikazo isiyokuwa na maana, eh? Allah litabaki ni tamko la utukufu lililokuja kwa lugha ya Kiarabu. Sasa sisi tuna lugha zetu za Kindengereko, tunapotaka kulitafsiri Kindengereko ndio hivyo tena, Mungu, Mlungu, Mwenyezi Mungu, Mola, eh? Kirangi, eh?
Mola. Mulungu.
Mlungu,
Mulungu na Mola.
Mulungu, Kiruguru,
Huyu anaitwa Mola. Jina hili la Mola.
Mola, Mola, Mulungu, ndio tunafasiri. Lakini ninachotaka kusema si hicho. Kikubwa ninachotaka kusema ndugu zangu, ukiona imekuja katika Qur'ani Allah, ujue hapo Mwenyezi Mungu anasisitiza. Kaacha majina mengine yote 98, akija na neno Allah, basi ujue hapo anakuja kimungu Mungu hasa, kwamba tolea macho hapo anasema nini. Tumeelewa na? Alikuwa anaweza kusema rabbukumul ladhi khalaqakum au al-khaliqu alladhi khalaqakum au al-quddus alladhi khalaqakum, majina mengi tu, al-jabbaru alladhi khalaqakum, al-mannanu, la, kaacha yote kabisa Allah. Sawa, eh? Ile unaitumia katika lafdhu, katika matamko ya adhana, Allahu akbar, Allahu akbar. Umeona? Msifuturu huko bado, tunatoa mfano tu, maana kuna watu saizi washakuwa na maembe yao, washamenya, washatia chumvi, wanasikilizia mlio tu, analo hapo kashalisha chumvi na pilipili ile. Au hapana, isije ikakukuta kama yule alo futuru kwa mlio wa simu yake. Kwa Allahu alladhi khalaqakum, Mwenyezi Mungu ndiye ambaye amekuumbeni nyinyi, kwa khitabu kabisa. Allahu alladhi, hapa anaongea na binadamu. Allahu alladhi khalaqakum, Mwenyezi Mungu ndo ambaye amekuumbeni. Kisha anaeleza kitu kinaitwa atwar, yani njia ya makuzi endelevu katika maumbile. Anakuja kutaja miili yetu. Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin au dhufin, Mwenyezi Mungu ndo ambaye amekuumbeni kutokana na udhaifu. Udhaifu, udhaifu, yani asili ya mwanadamu ni kitu dhaifu, kuanzia udongo, umeelewa eh? Hamaim masnun, mwanadamu ameumbwa kutokana na tope inaitwa hamain masnuni, tope inayonuka, kitu kinyonge dhaifu ambacho mtu akikiona hana haja nacho. Kisha baada ya kutokea katika zoezi hilo tukawa manii, nutfa. Mnayaonaje manii? Tuko darasani, kitu cha maana sana, eh? Kila mtu akiaona unaweza kutembea nao kusema manii yangu haya. Unataka hata kuyatizama mara mbili mbili, kitu kinyonge dhaifu. Kisha kutoka pale hupitia katika damu, ugeuka huwa bado damu najisi kamwe. Kisha hata ikishafinyangwa baada ya miezi mingapi, unakuwa kitoto kama kimbwilimbwindu. Unajua mbwilimbwindu?
Mpaka kunazaliwa unakuwa bado na unyonge, udhaifu. Kitoto unakiogopa hata kufaje, kukishika hivi, unamtizama hapa, unaona mpaka ubongo unafanya unavyopiga, yani mtoto wako mwenyewe, lakini unamshika. Na mara nyingi wanaume wengi hawawezi kubeba watoto wao wachanga. Ujanja huo hatuna. Yani unamshika kidogo tu, wewe vipi, hujamaliza kuoga, analia huyu, kumbe unamuogopa.
Salu ala nabi.
Unakuwa bwana mwanao huyo, mwanao wewe huyo. Na ukimuona mwanadamu wakati anazaliwa sasa anavyo finyangwa finyangwa na hizo nguo, haijulikani yupo kwenye joto wala yupo kwenye baridi. Mtoto mchanga lazima afunikwe sura yake, mifupa vyake, kanga ya mama, kitenge chake, taulo lake, tena kina umuoni unyonge ule. Tumeelewana eh? Allahu akbar. Yani unakuja huna chochote cha kuweza kujitetea. Mara nyingi wanaeleza mnyonge kusema, mnyonge kula, dhaifu kuona. Huoni mtoto anazaliwa haoni, hasikii, kila kitu anafanyiwa, na anakuja na sauti moja tu au neno moja tu. Vipi ile umeelewa? Lugha ile kaongea mtoto wa Kizungu, mtoto wa Kiarabu, mtoto wa Kiswahili, mtoto wa Kijerumani, Mrangi, Mzaramu, Msambaa, wote tunakuja na lugha hii moja. Kama paka. Paka ana lugha gani? Paka ni ile ile nyau. Paka wa Kizungu wala li ana yes, paka wa Kizungu ni
Salu ala nabi.
nyau nyau nyau, tena ndo kakasirika, na wewe ukilia kama nyau tu mpaka hatulali. Sasa jieleze basi, maana unafananishwa na mdudu. Paka yule akikupenda, akikwambia nakupenda, nyau. Hakupendi, nyau. Na njaa, nyau. Naumwa, na wewe unakuja kaa paka tu, unaumwa, njaa inakuuma, joto, yani huna lugha nyingine ya kujieleza, we nyau kabisa. Kingi ndio udhaifu huu wanaosema baba hata kasoma profesa kabisa, kapewa uprofesa, lakini hawezi kufasiri ng'aa ya mtoto wake kwamba ng'aa hii ya ubwabwa au. Angalia ajabu ya Mwenyezi Mungu, mama peke yake alomzaa yule mtoto ndo anaweza kujua kutofautisha kati ya ng'aa zake nyingi. Mama, yani wewe ukishambeba yule mtoto akikuchagiza na zile ng'aa ng'aa, ndio ushampa jina tena hapo eh? We baba Mbaraka, mama Mbaraka, mwanao analia huyo. Mwenyewe akija anamchukua kirahisi tu, anajua ng'aa hii ni ziwa, ng'aa hii nini, anamchukua anamfungulia hoteli yake, anampa. We uwezi. Wakati mwingine anajua kabisa kuna kidudu kimemuuma tena mgongoni, anafungua anakuta sisimizi. Kuna ng'aa, anawashwa na mikojo yake mwenyewe, ng'aa tumbo. Nani hapa anaweza kufasiri ng'aa za mtoto wake? Unajibana tu, mie baba, mie baba, huna ubaba wote. Anakupiga lugha huyu hujui. Tumsalie Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Sasa Mwenyezi Mungu anasema huu ni unyonge, kwamba unajieleza wewe, hakuna anayejua isipokuwa mtu mmoja tu ndo anajua maana yake. Huu unyonge, na hakuna anayeweza Kuyafanya hayo isipokuwa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Wote tulipenda tungezaliwa tungekuwa watu wazima tu, lakini no, anakupitisha hizi njia za makuzi, anakuanzia na unyonge ule wa tope, unakuja unyonge wa manii, unyonge wa matumboni, hali ya kuwa wewe ni janini. Nani? Janini ni yule mtoto yuko tumboni, anaitwa janini. Alafu anazaliwa tifli, ndio hichi kitoto kichanga. Kiarabu yule chip anaitwa walid. Yule mtoto mchanga aliozaliwa jana, leo, juzi anaitwa hii walidi yangu mimi, walidi maana yake ni mtoto mchanga. Sije ukashangaa sasa, mbona mimi mtu mzima anaitwa walidi? Tafsiri yake nitakupeni leo. Aliniambia mzee wangu kwamba mimi nilivyozaliwa aliniacha mwaka mzima hajanipa jina. Watu wanamuuliza, "E bwana, mtoto anaitwa nani?" Anamwambia mtoto. Kwani mtoto wako anaitwa nani? Mtoto. Ndo akaibadilisha mtoto ya Kiswahili ikawa mtoto ya Kiarabu, Walidi, ndo mpaka leo. Msalie Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Historia zinatotuhusu wenyewe hizo eh? Kwa hiyo ndio ile aliyohitaji Firauni kumwambia Musa, alam nurabbika fina walidan, we Musa leo mtume, si tulikulea sisi wenyewe mchanga. Walidan, yani ulikuja wewe tumekuokota walidan, hali ya kuwa ni nani? Falabithta fina sinin, ukakaa na sisi miaka kadhaa, kisha ukaondoka ukaenda kufanya matatizo. Wafaalta faalataka allati faalta, ukaenda kufanya matatizo ukakimbia. Wewe si uliua mtu we, leo umerudi hapa eti nawe mtume. Akamkataa. Msalie Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Kwa hiyo Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin, Mwenyezi Mungu amekuumbeni kutokana na unyonge. Tumeueleza kidogo eh? Thumma, kisha jaala min ba'di dha'fin, akafanya baada ya unyonge quwwa, nguvu. Mkatoka katika marhala ya unyonge na udhaifu mkapata marhala ya nini sasa? Quwwa, nguvu, akakupeni nguvu. Thumma jaala min ba'di quwwa, ndio eh? Kisha akajalia baada ya nguvu dhaafan, mkarudi tena kwenye unyonge wa shaiba na uzee. Yakhluqu ma yashau, anaendelea kuumba anachokitaka. Wa huwa alalimu, naye ni mjuzi mno. Alqadiru, muweza mno. Amemaliza aya hiyo hiyo. Alalimu maana mjuzi mno, anajua hukumu yake, hikma ya kuwaumba hivyo. Tena alqadiru, muweza wa chochote, na yakhluqu ma yashau, na anaendelea kuumba anachotaka. Hizi zinaitwa atwaru hayati linsan, atwarul yani vidato vya maisha ya mwanadamu. Uwe utakavyokuwa, ukiwa hai kwa muda fulani lazima upite humo. Hakuna kuwa mnyonge tu, lazima utakuja kwenye kuwa, na hakuna kuwa tu, lazima utarudi tena kwenye unyonge. Au ushamwona mtu kastak, ye ni mtoto tu tangu kazaliwa, hiyo iko peponi. Peponi wako wildanun mukhalladuna, kama walivyotajwa katika suratu Alwaqia, wildanun idha waqa'atil waqi'a laysa liwaqa'atiha kadhiba khafidatur rafi'a idha rujjatil ardu rajja wa bussatil jibalu bassa fakanat haba'an munbatha wa kuntum azwajan thalatha fa ashabul maimanati ma ashabul maimana wa ashabul mash'amati ma ashabul mash'ama was-sabiquna as-sabiquna ulaika al-muqarrabun fi jannatin na'im thullatun minal awwalin Wa qalilun minal akhirin. Ala sururin mawdunatin muttaki'ina 'alayha mutaqabilin yatufu 'alayhim wildanun mukhalladun biakwabin wa abarika wa ka'sin min ma'in la yusaddauna anha wa la yunzifun. Allah Allah Allah. Qur'ani tamu sana. Kuna wildanun, tafsiri zinakuja mbili pale. Kuna wildanun mukhalladuna, wildanun mukhalladuna, watoto wanaoishi milele hali ya kuwa ni watoto, hawakui. Pepo ina vitoto havikui. Na kwa nini visiwe? Kwa sababu moja ya starehe ya mwanadamu katika nyumba yake lazima awe na watoto. Nyumba inayokosa watoto ni nyumba ya huzuni. Mtoto ndani ya nyumba ana nini? Ana starehe yake na raha. Yaani zile tabu tabu, anapanda anashuka, unaonaje? Yule yuko wapi? Basi vipo vitoto vinatembea peponi havikui. Jamani, msioingia peponi, shauri yenu. Utaki kumwona mtoto asiokuwa, sio mbili kimo, msije mkaelewa vibaya, sio mbili kimo, mtoto na mambo yake ya kitoto vile vile, mukhallad, yanabaki tu kitoto. Kuna wengine wanafasiri ni vigori wasiobaleghe, umeelewa eh? Naye si unajua naye sina maana gani lakini chukua hii wildanun mukhalladun, kitoto, watoto wasiokuwa, yani wana mambo yale yale ya kitoto ndani ya nyumba. Mara kachukua remote kavunja, wewe umenunua jana. Ndio starehe ya mtoto ile, sawa. Simu kama hii anajidai kuchezea chezea, kisha anaangalia uko wapi, anaenda kuitia katika sufuria ya maji. We unaweza kumuua yule eh? Ngoja mimi nikuingizie simu yake sasa katika simu yako wewe katika bakuli la maji, inakuwaje eh? Mara unarudi unamkuta kaning'inia juu ya kitanda, miguu juu, kichwa chini, wewe anakutia taharuki. Ndio starehe yenyewe ndani ya nyumba ile. Juzi moja nimerudi nimemkuta mtoto wangu mmoja anaongea na paka kwenye TV. Yaani anataka kumfuta, mara azunguka kule nyuma kaingilia wapi? Mimi namtizama. Nini anaambia niache nitamkamata sasa hivi, nitamkamata. Ndio starehe zenyewe. Mara unatia uji kaungua, unakimbizana wapi? Hospitali, roho inakudunda. Ndio starehe. Wildanu mukhalladun. Lakini sisi huku hakuna wildanu. Na ingekuwa hivyo wildanu mukhalladun, nadhani sidhani kama mtu wote mnapenda kurudi utoto, ndivyo sivyo? Kwa sababu utoto silaha yako moja tu, kulia. Ukitaka hela una kibwata kilio, watu unawakosesha raha mpaka wanakupa hela. Na kuna watoto wanalia bwana, Allahu akbar.
Allahu
Wewe mwenyewe ndio ushachoka, unataka kurudi ulale sasa. Ushamwambia mwenzio nikande miguu nifanyaje? Anaanza yeye kulia, akulaliki hapo.
Sallu ala nabi.
Unabaki macho usiku kucha kumuua, utaki kumfukuza, utaki, ukitizama mwenyewe ndio umemleta. Eh bwana, hii yako maana naona umekumbuka mbali. Chukua bwana. Mungu akubariki. Shabani bwana. Tumeelewana? Hapa duniani lazima tupitie katika unyonge wa utoto, baadaye tunaondoka tunakwenda kwenye nini? Kuwa. Kuwa ni nini sasa? Ni ujana. Thumma jaala min ba'di dha'fin, kisha akajalia baada ya unyonge kuwa, nguvu. Tafsiri ya mufassiruna wengi wanasema kuwa ni ujana, yani utoto unakwenda mpaka anapofikia umri wa kubaleghe pale miaka 15. Akitoka hapo 15 mpaka 35 Kipindi hichi kinaitwa kipindi cha kuwa, kinaitwa kipindi cha kipindi cha nini? Kuwa, nguvu, ndo ujana. Kwa sisi Waislamu, kwa maelezo yetu, ujana ni kuanzia hiyo miaka 15 wanasema mpaka 40. Ukishafika umri wa miaka 40 ushaingia katika kipindi kingine sasa cha utu uzima. Sawa. Kuna wengine wanasema pale ndo unakomaa sasa mpaka miaka 50 ndo zile nguvu zinaanza kuteremka. Nguvu gani? Nguvu za kufikiri, nguvu za kuona, uhitaji miwani, labda uwe na matatizo, nguvu za kula, nguvu za kutembea, nguvu za kusema na kujadili, nguvu za kulima, kubeba, hata kuoa. Pale Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ma'ashara shabab man istata'a minkumul ba'a fal. Muona wazee hawamo hapo. Hapo, wazee hawamo hapo. Enyi kongamano la vijana, mwenye kuweza gharama za kuoa na aoe. Hapa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amewakhitabu vijana kwa sababu ndio wenye nguvu ya kutafuta, kuchakata, hata kuzaa. Tumeelewana eh? Kimaumbile shafika umri huo miaka 15 mpaka 40, kipande hichi hapa hichi unaweza kuoa, unaweza kufanya chochote, nguvu hata za kutembea, sawa. Na hata ukiona anavyowataja Mwenyezi Mungu watu wenye umri huo katika Qur'ani, utawakuta wametumia juhudi kubwa sana. Mfano Saidina Ibrahim, inna sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Sisi waliporudi wale watu wa Namruzi wakakuta yale masanamu yao yamevunjwa. Ibrahim alikwenda aliyavunja yale, vunja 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 vunja, alafu akamtafuta mmoja mkubwa wao, akachukua lile shoka alolitumia kuwavunjia wenzio akamwekea begani. Wale walipokuja wakaona miungu yao, mwingine kavunjwa mguu, mwingine kavunjwa shingo kakatwa, mwingine pua. Lakini kutizama kuna shoka lile kubwa lile kaliacha. Wakaanza huyu kawapiga wenziwe. Mtu mmoja saa, kuna mtu anaitwa Ibrahim hapo, inna sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu, sisi tumesikia kuna kijana mmoja fatan, kijana yuqalu lahu, anaitwa Ibrahim, twendeni tukamuulize. Wakamfuata, vipi hiyo? Wakaja naye mpaka pale. A anta fa'alta hadha bialihatina ya Ibrahim, Ibrahim wewe ndio mwafanya hivi hawa miungu yetu? Alisemaje? Qala bal fa'alahu kabiruhum fas'aluhu in kanu yantiqun. Akasema amefanya yeye, amefanya yeye, muulizeni mkubwa wao. Akisha akawatoa akili ikiwa wanatamka. Amefanya Yani amewafanyia kitu tauria, maneno ya mbele nyuma, ya nyuma mbele, kama kwamba mkubwa wao ndo kafanya, waulizeni.
Wao.
Lakini pale pale amekubali, bal fa'alahu, alhau yaudu ila Ibrahim, amemfanya yeye Ibrahim, lakini huyu mkubwa wao huyu muulizeni ikiwa wanaweza kutamka hawa, sio na akili. Wakaambia wewe umefanya. Wakamchukua wakaenda kumtia adhabu ya moto, kaenda kumuunguza. Lakini mahalu shahid fatan, inna sami'na fatan yuqalu lahu Ibrahim. Msalim Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Wametajwa vijana sana katika Qur'an. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametaja ujana.
Kiufupi niwaambie, ujana ndiyo nguvu ya kila kitu, nguvu ya kila kitu, kama nilivyosema. Hata kuabudu, ukitaka kuabudu nguvu yake ipo katika nini? Ujana. Ndio unaweza kuinuka, unaweza kukaa, unaweza kwenda hija. Leo pamoja na masikitiko makubwa, vijana wengi hatuabudu, wanangojea washakuwa wazee ndio utaona mtu anakuja msikitini hivi. Vijana wote wako nje wanabeba vyuma wale kule, hawaswali. Hata ukiondoka ukienda hija utakuta sawa Tanzania mahujaji wengi vibabu. Kule hakutaki mchezo, kule kunataka nguvu. Hija inataka nini? Ngoja nikwambie. Unajua bahati mbaya nyinyi wengi mnaonyeshwa picha ya pale Maka tu kwenye picha zenu za hija. Watu wanazunguka pale ni sehemu tu katika sehemu za hija. Hija ni ibada inayotaka muda na maeneo. Ni ibada inayotaka muda na maeneo. Muda fulani uwe eneo fulani, muda fulani uwe eneo fulani, muda fulani uwe. Sasa hilo neno tu nikikwambia hivi utajua kwamba kumbe kuna haja ya nguvu. Sawa? Haishii pale Maka kwenye Alkaaba. Hija siku zake ni 6. Siku ngapi? Siku 6 tu. Lakini ngoja nikutajie. Hata ukisikia mtu kaondoka sasa hivi hapa kwenda hija, hajaenda kuhiji bado. Huyu atafanya umra, atabaki Maka na Madina. Hija, mwezi wa hija unaanza kuanzia huo mfungo mosi mwishoni, mfungo pili kwenda kule. Lakini kipenga cha kuanza ibada ya haji inaanza yaumu tarwiya. Kuna siku inaitwa mwezi 8 mfungo 3. Mwezi 8 popote utakapokuwa unatakiwa uondoke uende eneo linaitwa Mina. Umeona hiyo? Muda na sehemu. Kwa mwezi 8 unatakiwa utoke popote ulipo upatikane eneo linaitwa Mina. Sasa kwa mfano uko pale pale Maka tu, nchi ya Saudia, kutoka Maka mjini kwenda Mina kuna kilomita 7. Sometime hakuna usafiri, unatembea kwa miguu. Haya mzee, unakumtembeza kilomita 7 iko? Unajua kilomita 7 kutoka Posta mpaka pale Ubungo pale Mataa ni kilomita 5. Ongeza 2 Mbezi. Imeeleweka? Yaani kutoka Posta pale inapoanza Morogoro Road pale. Kwa Bakhresa pale. Si ndio inaanza Morogoro, barabara Morogoro inaanzia pale. Ukipima kutoka pale mpaka Ubungo Mataa ni kilomita 5. Ongeza 2 ni Mbezi mwisho. Sasa babu, unatakiwa utembee kutoka Posta mpaka Mbezi mwisho. Hapo anatakiwa mtu mzima, kijana. Haya, unalala pale Mina, unashinda pale, unalala pale. Mwezi 9 unatakiwa utoke Mina uende Arafa, zinaongezeka 7 nyingine, kilomita 14. Yaani kutoka Mina up to Arafa 14 kilomita, kilomita 14. Mzee Umari upo? Kahiji baba, kahiji. Usingojee uzee. Unatoka sasa unashinda pale Arafa mchana kutwa. Saa hizi unaambiwa haya, amisha vilago, amisha nenda sehemu inaitwa Muzdalifa, kilomita 5. Nyie mnaonyeshwa pale Maka tu, alafu mnatiliwa na background labbaik Allahumma labbaik. Sasa watu wanahiji wale, kuhiji huku sawa. Unakwenda Muzdalifa unalala pale chini, kama afya mbovu tunakuzika hapo hapo. Asubuhi au usiku au unatakiwa uondoke uende Jamarati, uende saba nyingine. Maana Mungu kapanga saba saba kule, utasema nini? Inna Allaha witru yuhibbu.
Unaenda kupiga kule mnara mmoja siku ile, kisha unarudi kule Mina kwa kwanza,
Naam. Kweli.
kule kwa mwanzo, kwa kilomita 7 za mwanzo unarudi pale pale, una siku 2 mpaka 3 kutoka pale kurudi huku Jamarati. Sasa inategemea hema lako liko wapi. Kuna watu hema lake liko hapa, Jamarati iko Mbagala, na hapo hakuna gari, sijawahi kuona gari pale.
Kweli kweli.
Niliteseka.
Huyu nilikwenda naye, huyu alikuwa analia kwa muda siku hizi, unakwenda unapiga unarudi, kesho tena unalia, kisha ndio unakuja kufanya tawafu al-ifadha, unarudi kilomita 7 Maka, ukazunguke mara 7 tawafu, kisha raka 2 makamu Ibrahim, kisha unakwenda wapi? Swafa na Marwa, kilomita 1, nenda rudi mara 7. Ndio kila haji akirudi huku anaumwa, maana anatoka kambini JKT. Sijui mmenielewa? Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema inatakiwa ibada ifanywe na nani? Kwa sababu ndio anakuwa anaweza. Kwa hiyo nyinyi mlioachia wazee wenu mwapeleki sasa hivi mpaka wazeeke kabisa, haoni, unaenda kumuua. Na wewe ambaye unaongoja, mimi ngoja nizeeke. Mtu mmoja ameuliza, wewe mbona uende hija na hela unazo? Ah, mimi sijamaliza. Angalia usije ukamalizwa, kwa sababu haieshi. Sasa hivi una afya yako, nenda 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 rudi nenda rudi. Tumeelewana? Tizama hata kuswali. Kuswali si kama tukusi, kama mazoezi.
Nikasirika akasema hapana.
Unasimama kisha una rukuu, kisha unarudi tena hapo, kisha unazama chini unasujudu, kisha mtu mzima hiyo anapata tabu. Ndio utasikia mtu Allah anarudi juu huyo, Allahu akbar, baada ya kusema bismillah sasa swala ishabatilika ile. Tumeelewana? Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa. Umeelewana eh? Nikasema ni nguvu ya kila kitu, hata kusoma, hata kusema, hata kujieleza. Sasa inategemea baadhi ya mfano, watu wa United Nation wao wanasema ujana kwao unaanzia miaka 18 mpaka miaka 32. Kisha kuna ujana wa 18 mpaka 45. Huyu anamuita mjana, kijana mzee, kijana. Na wamepanga hivyo kwa sababu kila mmoja kwa ajili ya kupata hizo haki zao huko. Tanzania sasa hivi nimemsikia juzi serikali inasema Tanzania mtu anaanza kijana miaka 18 mpaka miaka 50. Imeongezwa kidogo kutokana na mgao wenu wa haki haki, 18 mpaka 50. Sawa, lakini Kiislamu ni 18 15 mpaka 40. 15 mpaka kipande hichi hapa. Na faida zake nyingi, mimi naweza kukwambia mwanadamu akishafika umri wa miaka 40 hata mwili wake unaanza kupoteza vipimo asilia. Hapo tena ni kujiongeza madawa, ndio tena mambo kunywa maji mengi, usiache kupumzika, punguza sukari. Huku chini huku yote hayo hakuna hayo, si inaeleweka? Huku chini huku yote hakuna. Huku chini unaweza kula sukari vijiko 6 namna, lakini ukishafika umri wa miaka 40 mambo yashaanza kwenda alijojo, lugha ya Kiswahili kuwa makini sana hapo. Miaka 40 juu, tuonyeshe mikono yetu watu wa alijojo. Msiogope, kwani mimi ndo naua? Unajua tatizo lilikuwa kwa kuna watu wengi hawautaki utu uzima. Ukiutaka usiutake, Allahu alladhi khalaqakum. Yaani kuna mtu akitazama kwenye kioo anajikataa, so ndio wewe huyo, ndio Allahu alladhi.
Yaani watu wanapata tabu, mimi mzee, unaona nguo tena, kwa sababu kuna namna lazima ubadilishe hata nguo zako, uvae nguo za kizee. Lakini unamkuta mtu ana miaka yake 60 lakini bado kapiga t-shirt na jinzi, kavaa na kapelo, vinakaa vibaya ungejiona. Sababu vipimo sio vipimo vya suruali tena, hivyo ni vipimo vya shuka mzee, na kanzu na vikoi. Lakini unapiga mkanda nje, wewe hujamwona mzee wa miaka 60 kavaa suruali anachekesha, viatu hata kama saizi yake vinaonekana virefu, na anavyotembea sasa kama jokeli. Baba, tafuta kanzu sasa au shuka, kubali tu matokeo. Kwenda saluni na kupakapaka nini ya nini? Unagoma kuzeeka wenyewe. Hasa watu wa Dar es Salaam wengi wanakuambia uzee mwisho Chalinze. Lazima ukubali, hiyo ndio mipango ya Mwenyezi Mungu, yakhluqu ma yasha. Tumeelewana? Hata maneno ujue sasa mimi nina maneno ya kizee sasa, basi ukubali shikamoo. Kuna mtu ukimpiga shikamoo unataka kunyima nini wewe? Kwa unataka kupewa nini?
Sallu ala nabi.
Unataka kupewa nini? Shikamoo ndo yako.
Sallu ala nabi. Allahumma salli wa sallim.
Shikamoo pia inakutia ghadhabu. Wacha wewe, wacha kutaniana wewe. Shikamoo, marhaba. Na raha ya marhaba uongeze ujambo baba. Wazee wenzangu hawajambo, msalimie babako. Ndio maneno polite ya kizee hiyo. So we unataka kunyima nini? Kwa unataka kupewa nini? Kuna maeneo hutakiwi tena kukaa wala kwenda. Tafuta wazee wenzio sasa. Sawa? Kama nywele zote zitakuwa nyeupe ziache. Kuna mtu anapiga kipara kila siku anaogopa asionekana nini na mvi. Ziache. Hazina dawa hizo. Umeelewa? Kuna kisa kile napenda kukitoa cha yule bwana aliyosema bakaitu ala shababi bukaa aini fama nafaa albukaa wala nakhibu laita shababa yaudu yauma fa ukhbirahu bima faala almashibu. Wanaosoma lugha ya Kiarabu hutumika sana methali hii au beti hizi katika kuelezea baadhi ya vyombo vya lugha ya Kiarabu. Anasema nimeulilia ujana wangu mimi kulia kwa machozi ya sana makelele, lakini kwa masikitiko makubwa kulia kwangu hakujanisaidia chochote. Kwa nini? Anasema natamani ujana urudi siku moja tu ili nipate kushtakia namna uzee ulivyonifanya. Anaulilia ujana wake urudi. Sababu yake unajua nini? Huyu alikuwa mtu mzima aliofiwa na mkewe, akawa baki na watoto wake wa kiume tu. Watoto wale wakawa wakipishana kumhudumia baba yao, kwa sababu mzee alikuwa kijijini na watoto walikuwa mjini wakifanya kazi. Kwa hiyo watoto wale walikuwa watano, wakawa wanapishana kwa zamu, mwingine anabaki mjini, mmoja anamhudumia baba yao, kisha anarudi, nakwenda. Siku moja yule mkubwa wao akawaambia, jamani, sikilizeni, hii ni tabu, ishakuwa tabu. Sasa mimi nafikiri nina ushauri ndugu zangu, wadogo zangu, mimi nina ushauri. Nini? Mwaonaje tukamshauri mzee aoe, kisha huyu mama yetu mdogo wa kambo huyu atatusaidia sisi kumhudumia baba. Kweli kweli, wakajadili pale, wakakubaliana. Sasa nani wa kwenda kumwambia baba yao? Wakakitafuta kiziwanda, mdogo wao wa mwisho. Akaambia, wewe, kwa sababu baba anakupenda wewe, nenda kamwambie, hii ni hatari. Basi yule siku ya zamu yake kakaa kule akamhudumia mzee wake. Siku ya kuondoka akaambia, baba, mimi ninaondoka, lakini nina ushauri nataka nikwambie. Haya, unasemaje bwana wewe? Waonaje mzee sisi tukakutafutia mke ukaoa? Unajua baba alisemaje? Umejuaje? Umejuaje?
Sallallahu alayhi wasallam.
Umejua mimi ndo maana wewe tizama sasa wazee walivyo. Mimi ndo maana wewe siku zote nasema wewe una akili kuliko kaka zako wale wakubwa tu, lakini hamna chochote. Unakuja kuliona hili mdogo, kumbe yeye katumwa tu fikra ya kutoka kwa mimi kila siku wewe basi tu mambo, lakini wewe ndio hero wao. Umekubali mzee? Nimekubali. Akarudi akaambia jamani, mambo kule. Mzee kakubali, kakubali. Basi wakatafuta mama mmoja katika shangazi zao, wakamwambia basi hamna neno. Kikatafutwa kibinti kizuri kidogodogo kinachofaa kumsafisha damu babu,
Sallu ala nabi.
kizuri kweli kweli. Kikambiwa pale, bwana wewe unaolewa kwa kazi maalumu na nini, lakini ule mzee ana mali na nini, sio watoto taka kuwatajia wewe unaenda kuzingazinga kilichobaki chote. Lakini uzuri sasa na kile kitoto kikawa kimesoma dini, akasema mimi ndio nilikuwa nataka babu kama huyu, maki hao wa kimjini wangenisumbua vijana wenzangu. Sasa hivi jamaa, vijana mtakiwi, mtakiwi, vijana hawatakiwi kabisa, na mabinti vijana mmeoza. Nimekaa hapo kidogo. Vijana hawatakiwi sasa hivi, waongo, hawana uvumilivu, siku mbili tatu kaacha, wanalia. Yani yeye ndo mume kaoa, siku mbili analia, mimi siwezi, ataniua wewe. Wewe jikaze mtoto wa kiume wewe,
Sallu ala nabi.
sisi tumekuozesha, unalia lia nini sasa? Asante bwana, Mungu akubariki. Wallahi sasa hivi vijana Omari hamtakiwi. Unaoa siku mbili tatu unakuja mimi mwenzangu sijui mwenzangu, mwenzako aseme yeye sio wewe. Ali Odido,
Baba.
jikaze kidogo. Umeelewa vizuri? Mpaka mnitunze hapa, siondoki mimi na nyinyi tu leo. Wallahi mnatusikitisha. Sisi tunatarajia wewe kwa umri wako na ujana wako uje hapa na wake zako wanne. Na wake wanne, wawili huku wawili huku. Vipi? Anasema hivi vyuma vyangu. Ndio ilivyokuwa wazee wetu. Ndani ya miaka yako 20 una watoto zako 40. Mwapangia mambo, unawasomesha wote nini, unasimamia majukumu. Mswalie Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Ukitokea baba kaja na ndevu zako, kijana unachezea ufunguo namna hii. Natoka vipi mama nani unasemaje? Wake wanne huna, kijana kama wewe. Kijana kama wewe. Hapo mimi nitakaa sana leo. Baba intoshi. Wallahi bila mimi nasikitika. Njoo ndugu yangu. Una wangapi kwanza wewe? Watoto 13, wake wake wawili.
Watu wawili.
Takbir. Mje huku mje. Nataka vidume kama hivi sisi. Njoo.
Na wangapi?
Wewe wangapi?
Bila bila.
Huyu. Mimi bwana leo hapa she unakaa Kigamboni, ongeza. Ongeza. Wala sio vibaya kama unaweza kuwahudumia vizuri. Nipe hela hizi. Huyu nishamposea watatu wote kawashindwa. Kabla hajaoa anaambia mimi sijui nini baba huyu. Mimi nasikitika sana, kijana umri wa ujana unakupita hujaoa, ndio mnatutia matatizo katika hapa. Leo nitakaa sana, muda si upo. Ngoja Salo, niko darasani hapa na maudhui mazuri, nikitoka hapa nakupigia inshallah. Leo nimewashika. Una wangapi bwana?
Wawili, watoto watano.
Wawili, watoto watano. Maliza nayo nafasi mbili iliyobaki. Mabinti wanatembea huko wengi sana, hawana waume. Nyinyi mpo tu hapa mnangojea nini? Bado haitoshi.
Huyu anaokuja tangu aliponiambia anaposa huu mwaka wa tatu, ananibadilishia tarehe tu. Hivi sasa hivi umeniambia unaoa lini? Anasema Ramadhani ikiisha. Yaani mpaka saa Hamisi unazeeka Hamisi. Mwisho ndio unakuwa na vitoto vinakuta babu. Uviwezi vitoto. Vitoto vyenyewe hivi Gen Z.
Hapo vipi hapo?
Umeelewa vizuri?
Bonge.
Abu una tamu na unene huu. Mtafute mtu akufanyie diet.
Sallu ala nabi.
Tumeelewana eh? Napenda jamani, sasa msikiti ujae watu waliooa. Mtume anasema shirarukum uzabukum, shirarukum, wanaokufanyeni matatizo mitaani ni wale mabachela wenu. Mabachela wale ndio sababu ya matatizo.
Na wana nguvu.
Wewe una nguvu, unakula, unashiba, unalala peke yako kama dodoki. Unalalaje hivyo? Sikusamehe hata kidogo. Hata akili inakosa utulivu. Ya Adamu uskun anta wa zaujuka. Tumesoma hapa wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum, ili ndio maana dunia unaona haina utulivu. Watu wanakwenda mbio boda boda. Wewe ukishaendesha boda boda yako ukirudi mtu akuoshe hiyo miguu. Njoo bwana, nimekuona. Mpaka maneno yakuingie. Mpaka leo hujaoa unangojea nini? Mtu mmoja juzi kanambia, namwambia wewe bwana vipi? Asante, najua unao watatu. Mmoja wewe ongeze bwana. Asante. Namuuliza vipi? Bwana mimi naogopa bwana nitachezewa na wanawake. Nikamwambia basi nisubiri kuchezewa na wanaume wenzio. Kama hutaki kuchezewa na wanawake wewe
Tano chukue.
nichukue 5,000 potelea mbali, lakini ukaoe. Tumeelewana vizuri? Mimi bwana naogopa bwana, nikioa bwana nitachezewa na wanawake. Sasa wewe usipochezewa na wanawake uchezewe na nani? Ndio akuchezee. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamwambia yule mtu mmoja, mbona nilikuwa sikuoni wewe? Anasema mimi nilipotea kidogo. Ulikwenda wapi? Umerudi tena? Nimekuingia hii. Anambia mimi bwana nilipotea kidogo, nilienda kuoa. Nilikwenda? Mtume akamwambia mtu mzima au mtoto tu? Akaambia Mtume mimi nimemoa mtu mzima kidogo. Akaambia halla bikra, kwa nini usingemoa msichana mdogo? Tulaibuhu wa tulaibuka, tulaibuha wa ili yakuchezee na wewe umchezee. Si mnaelewa maagizo ya nani? Yangu. Tume kawe kijibiti kidogodogo kikuchezee chezee na wewe ukichezee.
Utengeneze vizuri.
Unakaa na kidevu chako kama hivi, upate kitoto kinachezea ndevu namna. Anazisuka.
Mimi nimekuja kuchukua, mimi sina wawili.
Unakuja wewe?
Nimekuja kuchukua kwako.
Kuchukua hela.
Hela.
Kaongeza lakini watatu.
Naye
Mmoja yuko njiani. Video inaruka hii lakini mmoja ikamweka muhoro. Msiwe tena naunganisha. Yuko mmoja. Njoo Sheikh Salum. Wewe wangapi mwalimu?
Mmoja.
Mmoja. Ongeza bwana mwalimu. Hata ukiwa handsome handsome. Mimi leo hata sina wasiwasi. Bago. Tumeelewana? Jamani vijana muende mkaoe. Na wallahi niwaambie kwenye kuoa ndio kwenye mafanikio ya maisha. Ukioa ndio maisha yako yanakuwa mepesi. Kuna watu hawataki kuoa kwa kuogopa maisha magumu. Muongo. Mwenyezi Mungu kwa lugha yake anatuambia fankihul ayama minkum wasalihina min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadlihi wallahu wasi'un alim. Nani zaidi ya Mwenyezi Mungu? Mimi siku zote nawaambia ningekuwa mwanasiasa nagombania chama fulani kwa nafasi fulani, ima ubunge au diwani au, ningemuomba mwenyekiti wa chama changu aitie aya hii katika ilani ya uchaguzi. Ngamba hii aya tia ili tuwe tunaisoma soma, kwa sababu Kila anayesimama kutuomba kura, yeye anatuahidi maisha mazuri, ndivyo sivyo? Sawa Sheikh Jafar? Kila anayesimama, jamani, nichagueni mimi niwe mbunge wenu huko Kinondoni, kwa sababu nitawafanyia maisha mazuri, miundo mbinu, afya zenu, elimu zenu, kazi zenu, ajira na kadha wa kadha, ndio anatuahidi. Aya yenye yote hayo, aya yenye ni hii: fankihul ayama minkum wassalihina min ibadikum wa imaikum, waozesheni mabachela. Mungu anasema kwa amri, waozesheni wasiokuwa na wake, hata wale wafanyakazi wenu, watumwa wenu, wajakazi wenu, hakikisheni usiwe na mtu ambaye hana mke. Swali linakuja, tunawaozesha hawa hawana kitu, na maisha ya ndoa yanataka uwe na uwezo. Anajibu mwenyewe Mungu, yakunu fuqara, waozesheni wakiwa mafukara, hasemi wakiwa masikini. Juzi tulitaja hapa utofauti wa mtu masikini na fukara, hapa tulitaja. Sasa Mungu anakuja katika fukara, yakunu fuqaraa, wakiwa mafakiri, sio wakiwa masikini, hata wakiwa hawana kitu kabisa, kwa sababu ya kuoa kwao, yughnihimullahu min fadlihi, Mungu atawatajirisha kutokana na fadhila zake. Wallahu wasi'un, Mungu ni mpana wa riziki, alimun, anajua maisha na mahitajio ya kila mtu. Takbiri! Muona chuma hichi hapa natembea tembea nacho, kina ngoma ngapi? Huyu kamaliza hivi, mwenye nyota nne anakuwa nani jeshini? Huyu ana hata wasiwasi, unaona hapo anasikiliza darasa huko, ana hivi hawajaoa. Ha? Unataka muone Sharifu, simama akuone. Kamera. Nataka muone kwenye kamera. Huyu haogopi. Na misukosuko anaipata si midogo. Juzi nimeenda kumtoa polisi Central, mke mdogo kampeleka, na mimi nikaenda kumtoa. Ah, chuma kinakuja hicho. Bwana Kiomo huyu jamani, nilicheza naye mpira zamani, alikuwa anajua huyu. Chuma kina wangapi? Watatu. Tumsalie Mtume Muhammad. Kiomo kaja mwisho kabisa. Wapo kina Sheikh Ali Muhidini wa kina nani, hawana wasiwasi. Mmenielewa wenyewe vijana?
Ndio.
Sio kukata mapanki tu na kupendeza pendeza, unapaka paka paka perfume. Oa, kwa sababu in yakunu fuqaraa yughni. Namaliza hapo, hii turudi katika kile kisa cha mzee tumalize darasa eh? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hivi, thalathan thalathun thala, watu namna tatu, thalathun, watu wangapi? Haqqun ala Allah, kama ile wakana haqqan alaina nasrul mu'minina tulioisoma juzi sijui jana, iko katika hadithi ya Mtume hapo. Thalathun haqqun ala Allahi aunuhum, watu namna tatu Mungu amejilazimisha kuwasaidia. Watu namna ngapi Mungu amejilazimisha kuwa? Wa kwanza kabisa, annakihu yuridu al-afafa, kijana anayeoa kwa kuikimbia zina, huyu Mungu anamsaidia.
Allah.
Sallallahu alayhi wasallam.
Mnanielewa vijana?
Ndio.
Huyu Mungu anamsaidia, maisha yake yatakuwa safi tu, kwa sababu anaingia kwenye ndoa kwa kukimbia zina, hana sense tano. Lakini Mwenyezi Mungu, mimi nakula na shiba, tena nakula mihogo, natafuna nanasi na karanga, na nikipita hapo getini napata namba mbili, kuna juisi namba mbili, namba moja, namba tatu. Unauza siku hizi ile sonyo? Yeye anawauzia wenziwe tu, awaulize nakuuzia hii, ushaoa? Thalathun haqqun ala Allah. Wa kwanza ni yule anayeoa kwa ajili ya kukimbia nini? Uzinifu. Wa pili, walmujahidu fi sabilillah, na mtu anayepigania dini ya Mwenyezi Mungu kwa kusomesha kama hivi, kuswalisha, kutoa mawaidha, kufanyaje, kujitoa kwa ajili ya Mungu, Mwenyezi Mungu anakusaidia. Asante bwana, sura yako naona umeshakuwa bwana harusi sasa hivi. Sawa sawa, mmenielewa vizuri jamani? Na watatu, almukatabu yuridu aladaa, Mtumwa alioambiwa na bwana wake, wewe ni mtumwa, lakini ukinipa 5,000 mimi nitakuacha huru. Huyu Mwenyezi Mungu anamtafutia sababu, anajikuta anapata tu 5,000 ili awe huru. Tumsalie Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Turudi kule sasa. Yule kijana akamwambia babake, mzee, mimi naona tukuozeshe. Akasema, umejuaje? Na hili jambo zuri, mimi nilikuwa nataka tu kuoa, lakini nilikuwa nawaogopeni watoto wangu, lakini kama safi. Akatafutwa binti mzuri kabisa. Binti kwa bahati naye akawa anataka kuolewa na nani? Na mzee, sababu anaenda kulelewa. Basi akaolewa. Cha ajabu sasa, tunarudi katika aya yetu, Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin thumma ja'ala min ba'di dha'fin thumma ja'ala min ba'di quwwatin. Huyu mzee alikuwa akishaingia katika hii dhaifu, kisha toka kwenye kuwa amekwenda kwenye nini? Mnyonge. Lakini ndo kaoa jana, lakini yeye ni dhaifu. Nirudie hapo. Ameingia usiku na biharusi aliyopakwa hina sio kawaida, kitoto kidogo, zinaanza story. Karibu, karibu, karibu mjukuu wangu. Haya, mume tena anamkaribisha mkewe, karibu mjukuu wangu. Uliniambia unaitwa nani vile? Mimi naitwa Maimuna. Haya. Mlizaliwa wangapi kwenu? Tulizaliwa watano. Ah, vizuri. Umependeza. Hizi piko na hina kakupaka nani? Jamani, haya ndio mazungumzo ya bwana harusi na bi harusi usiku wa kwanza. Na kuulizeni ndo hayo. Babu usiku kucha anauliza maswali tu. Hivi umesoma mpaka darasa ngapi?
Sallu ala nabi.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Asubuhi wanakwenda kumtizama wale watoto kwa kujua jana baba akaoa tutamkuta ngai ngai, eh? Wamemkuta mnyonge analia kuliko siku alofiwa na mama yao. Ni kweli. Mimi
Sallu ala nabi.
mpaka wale watoto wakaona tabu, kwa nini wamemwozesha huyu mtoto, kaenda kumtukana. Lakini watoto wenyewe siku hizi wanamtafutia matatizo bure yule mtoto. Wazee wenzao akamwita, vipi babu, mbona hivyo? Sio tunajua leo ungeamka kijana shababi. Sasa bakaitu ala shababi bukaa aini fama nafaa albukaa wala nahibu laita shababa yaudu yauman fa ukhbirahu bima faala almashib. Anasema nimelia sana usiku kucha mimi wa kukaa kumuuliza maswali yule mtoto kama mwalimu wa shule, mimi enzi zangu mimi yule mtoto yule, eh? Sasa nimeulilia ujana wangu, ungerudi jana tu usiku ili afanyeje? Afanyeje? Cha ajabu sio hayo unaofikiria wewe, sio hayo. Anasema nimetamani ujana urudi siku moja tu niushtakie namna uzee unavyoniadhiri. Yaani ungekuja ujana, unaona uzee unavyonifanya hivi, chombo hichi mimi nakiangalia tu. Msalim Mtume Muhammad. Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shayba yakhluqu ma yasha'u wa huwa al-alimu al-qadir. Mwenyezi Mungu ametueleza vitu ambavyo ndivyo tunavyoishi navyo na hakuna anaweza kuvikanusha hivi, eh? Wote tunapitia njia hizi, lakini siri ya mambo haya tunatakiwa tutulie tupate kumwabudu Mwenyezi Mungu. Yaani yote anaeleza haya Mwenyezi Mungu ili mtu apate kujua Mungu yupo na amfatishe. Anapomwambia afanye kitu akifanye, mwambie kitu fulani asikifanye na asiki, kama alivyosema katika aya nyingine. Hii hapa kaisema kiurefu kwa kupitisha Taurani. Nyingine akasema tu lima la tarjuna lillahi waqaran waqad khalaqakum, za kwa nini hamtulii mkamwabudu Mungu wenu ihali Mungu amekuumbeni atwaran, unyonge, nguvu, unyonge, umauti. Kwa nini hamtulii? Lima la tarjuna lillahi waqad khalaqakum rabbana anfa'na bima 'allamtana rabbi 'allimna alladhi yanfa'una rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina Ma alil qutri untha wa dhakar. Rabbi wafikna wa wafikum lima qawlan wa fi'lan karama, warzuqin kulla halalan daima, wa akhilla atqiya ulama, نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا أصلح لنا كل شؤون وأكرم من رضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل ديون قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر استر أنت أكرم من ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفا، بكتاب فيه للناس الشفاء، وعلى الآل الكرام شرفاء، وعلى صحب المصابيح الغرر، علم سري وأخفى مستجيب الدعاء. ربي ربي فهمنا علوما برسول الله، واحلل عنا المشكل